Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kuzulika lazima tuzulike. Lazima tuzulike kwa sababu mchezaji tulimsajili msimu huu tukiwa na matarajio tutafanya nini, tutamtumia. Sawa bwana, kwa sababu yeye ndio striker wa kigeni alobaki baada ya Mukwala kuondoka, yeye ndio striker ambaye tulikuwa tunamtegemea wa kigeni. Sawa, ukimuunganisha na Suleiman Mwalimu pamoja na yule mtoto wa nini wa Mbeya City Mwandosi. Lakini Mwandosi bado anaonekana kila muda anavyozidi kwenda anazidi kupotea. Na Suleiman Mwalimu sometime anacheza vizuri, sometime anakuwa anafanya nini? Anapotea. Kwa hiyo uwezi ukasema kwamba tuwezi kuzulika kama Jonathan Sowah atafanya nini? Ataondoka. Hasara zipo.
Hasara zipo. Kubaki kwa mwalimu, kuna mechi unaona zinampalia kabisa, then mwalimu hana chaguo, kwa maana Steve Barker. Ndio hicho unachokisema.
Ndio maana sometime unamkuta mwalimu anatumia force number 9 kwa sababu maana yake kwenye benchi hana mbadala kwa sababu kufanyia replacement nani? Mwalimu. Ina maana mwalimu analazimika kutumika. Awe kwenye mchezo asiwe kwenye mchezo, analazimika kutumika hivyo hivyo. Sawa, kwa sababu hakuna nini? Hakuna mbadala anaweza akafanya nini? Akareplace nini? Nafasi yake.
Selection ya viongozi kwenye usajili ni muhimu kwenye madirisha yanayofuata ili Simba isipate shida kama hii inayoipata sasa hivi.
Selection ya
Ya kwenda nani tumsajili ili aje kusaidia Simba.
madirisha yashafungwa sasa, hiyo tena mpaka dirisha kubwa. Sawa, mpaka dirisha kubwa waangalie uhitaji wa mwalimu, mwalimu anahitaji nini ili waweze kufanya nini, waweze kufanya maboresho ya nini ya kikosi. Lakini namba 9 lazima Simba asajiliwe. Hata kama Sowah angekuwepo lazima atafute namba 9 katili. Maana yake namba 9 akiwa katili, tafsiri yake hata kama mechi unakuta imewapalia, yeye ana uwezo wa kuifanya game akaiamua mechi. Yaani ndio mastriker ambao anatakiwa awepo. Muangalie striker kama Trezeguet. Sawa? Umeona Mahmoud Trezeguet. Sawa, mechi na Yanga hapa. Yanga tayari ashatangulia kupata nini? Kupata goli. Lakini angalia kitu alichokifanya Trezeguet mpaka anakuja kurudisha nini? Kurudisha Yanga mchezoni. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya nini? Ana uwezo wa kuirudisha timu yake mchezoni pindi inapokuwa inafanya nini? Inapopotea. Muangalie vile vile Mayele Fiston. Kipindi kile yuko Yanga na hata sasa hivi yuko Pyramid. Yaani unaona kabisa chachu ya ubingwa wa Yanga ilikuwa inatoka kwa nani? Kwa Mayele. Mechi Yanga inawapalia kabisa, unaweza ukakata tamaa kabisa. Lakini Mayele anakuja anafanya kitu, anaipa Yanga nini? Matokeo ya point 3. Nenda kaiangalie Piramidi imechukua ubingwa wa klabu bingwa, magoli karibuni 8 au 9 yote yamefungwa na nani? Na Mayele, Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hao ndo maina mastreka wanaotakiwa wawe katika timu kubwa kama nini? Kama ya Simba. Kwa hiyo lazima dirisha kubwa, sawa, yani piga ua juu chini, lazima apatikane striker mkubwa, striker mwenye asili ya nini? Ya ukatili, ndio aweze kuja kuitumikia nini? Simba.
Peter Shalulile anazungumzwa anaweza kujiunga Simba Sports Club. Ikitokea Simba wamepata saini ya Peter Shalulile, ataisaidia Simba kipindi hichi ambacho mnahitaji striker.
Uwezi ukajua sasa hivi ana kiwango cha aina gani, kwa sababu Peter Shalulile Mamelodi yenyewe hapa sasa hivi hapati nini? Hapati nafasi. Alafu kumbuka Simba sasa hivi ni miongoni mwa timu ambazo zinaenda kucompete na vilabu vikubwa vitano barani Afrika. Kwa hiyo lazima uangalie mchezaji ambaye mwenye umri mdogo ambaye anaweza, yani ni jicho la scout tu. Ukienda West Africa kule au Congo, uwezi ukakosa striker. I say timu takribani 5,000 6,000 Afrika hii, uwezi ukatafuta striker ukakosa striker. Upate striker ambaye yuko nini? Yuko ana umri ambao kidogo uko matured, lakini bado ana umri ambao unaweza ukafanya nini? Ukamsogeza mbele. Lakini Peter Shalulile ameshatumika sana. Sawa. Yani Peter Shalulile uende ukamchukue kama umekosa mbadala tena. Yani umekosa jinsi, ndio unaweza ukamtumia Peter Shalulile. Lakini kiuhalisia Peter Shalulile ameshatumika sana ndani ya Mamelodi Sundowns na sasa hivi hapati nafasi. Sasa Mamelodi wameona nini mpaka hawamtumii, mpaka wewe uende ukamchukue nani? Peter Shalulile.
Ticha, tukiachana na hilo, kuna ripoti zinaripotiwa kwamba mdhabuni wa jezi wa klabu ya Simba Jayrutty yuko China kufuatilia ramani ya uwanja ambao Simba ikimpa ridhaa anaweza akautengeneza unaoruhusu watu 12,000 mpaka 15,000. Wako baadhi ya wadau wanasema mkataba wake hauhusiani na uwanja, yeye Jayrutty kafanya kwa mapenzi yake. Ni vibaya kama wanasimba wanavyosema ni heri uwanja utengeneze Mohamed Dewji kuliko Jayrutty.
Nimemsikia mzee wangu, kuna mzee mmoja wa Simba, sawa eh?
Kuna mzee mmoja wa Simba, sawa, ambaye amepitia katika nyadhifa tofauti tofauti ndani ya Simba, ni manguli wenyewe wenye Simba yao sasa. Sawa, maana tungezungumza sisi kina GB tungeonekana labda kwa sababu nani Jayrutty mimi nimesoma naye, labda ninaleta uchawa kwa Jayrutty, lakini hapana. Sisi tunachoangalia nani anaisaidia Simba. Kwa sababu hata hivi tunavyomuimba Jayrutty, sio mimi tu, watu wengi, watu wa Simba waelewa wanamuimba Jayrutty. Sasa leo amejitokeza mzee ambaye ndio wenye Simba yao, ameona umuhimu wa nini? Umuhimu wa Jayrutty. Si umeelewa bwana? Regardless mimi saa GB 64 nina urafiki na Jayrutty. Hilo swala unalozungumzia, swala la kwamba Jayrutty hana mkataba, ni uongo. Jayrutty ana mkataba na Simba wa uzabuni wa jezi, na katika ule mkataba kuna vipengele takribani 4 wamewekeana mle ndani. Tena wametumia neno shall. Ukiona shall imetumika katika sentence, maana yake hii it must be, yani lazima iwe.
Lazima
Si umeelewa? Something like kipengele cha 11 cha 10 na ngapi? Si umeelewa? Kwa hiyo katika vipengele walivyowekeana na Simba, kipengele kimojawapo ni cha kujenga uwanja wa Simba kuanzia watu 8,000, 10,000 mpaka 12,000. Kwa hiyo hii ni basic foundation ambayo walikuwa wanataka kuijenga nini, ambayo anaenda kuijenga Jayrutty. Huo uwanja unaotakiwa wa 30,000, 40,000, 50,000, watu watakuja watafanya nini? Wataongezea. Yeye ameanza basic foundation. Kama tunavyoona Santiago Bernabeu sasa hivi umefika 90,000, si unaenda laki. Kwani ulianza vile?
au kuanza
Ah, twende Nou Camp ulianza vile?
marekebisho yanaendelea au kuanza
Wembley ulianza vile? Ina maana sio kama unabomolewa wote, watu wanafanya nini?
wanaongeza
Hata ghorofa unaweza kama unapiga plani ramani yako ya ghorofa 50, unaweza ukaanza ghorofa labda 20, lakini unaacha tena hapo, ina maana unafanya nini? Unaendelea mbele. Mimi nimekaa South Africa 2001, 2002, sawa. Kuna jengo lile, sawa, ambao City View of Africa linaitwa Cartoon Center. Hilo mtu wote aliyoishi South Africa analifahamu. Mimi nimeliacha lile ghorofa 25, lakini sasa hivi unazungumzia ghorofa 50. Zina maana limekuja limeongezewa juu. Kwa hiyo hata uwanja ndivyo unavyojengwa, unajengwa, unaachwa pending, unaendelea kutumika. Sasa kama wewe unakiona hichi kiwanja kidogo cha watu 12,000, mbona tunacheza uwanja Meja Isamuhyo watu 8,000 au 4,000? Mbona tunacheza mechi ya Azam Complex? Si umeelewa? Kwa hiyo ni afadhali Jayrutty akaanza. Kwanza ni mapenzi yake. Hivi leo ukimtafuta mzabuni ambaye aloshawahi kuwekeza ndani ya Simba kwenye swala la jezi, kuna mzabuni aliofanya vitu alivyofanya Jayrutty, kuanzia kwenye mkataba wenyewe, pesa iliyowekwa kwenye mkataba. Nani? Nani kashaweka bilioni 7? Hajatosheka na bilioni 7, anakwambia nitakujengea uwanja wa watu 10,000 mpaka 12,000, hiyo bilioni 10 na kitu. Si umeelewa? Anakuja anakwambia anakuletea basi, sasa hivi linaelea, liko kwenye maji. Ni matatizo tu yalojitokeza ya masuala ya kidunia, na sio kwa basi la Simba tu, hata mafuta. Mafuta sasa hivi shilingi ngapi?
600, 800.
Si 4,000 hiyo. Sasa mbona huku kwa mafuta watu walalamiki, unalalamika basi la Simba halijafika. Hivyo ana akili kweli? Haya, mchezaji mmemtaka, mmeletewa. Kila mwaka kwa kuletea mchezaji. Kashatekeleza, ameleta mchezaji.
Hapo kwa Loemba ni kama Jayrutty ananyimwa haki yake mara baada ya mjumbe kutoka upande wa bodi na kusema yule mchezaji sio wa Jayrutty, scout ilifanywa na Simba.
Unajua mengi amemaliza yule mzee. Kama ukimsikiliza vizuri yule mzee ameongea vitu vingi. Kwanza amemsifu mwenyekiti wetu wa bodi, ameongea vizuri. Umeelewa? Lakini kuna vitu ameteleza. Vitu kama vile sio vya kuja kwenye media na kuviongea. Tayari unatengeneza mpasuko. Kuna nini hapa? Mbona kuna mtu mwingine huyu akileta mchezaji anaimbwa? Mbona huyu mwingine inakuwa kama unakuja kukana? Maana ile kama unakana kwamba nani aliyokuambia kwamba Jayrutty amemleta nani Ino Luemba? Na ikiwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mliposti kwenye peji ya Simba, mmemposti Jayrutty wakati anamtangaza yule mchezaji. Ndio maana yule mzee akauliza kwamba kwa nini ukuzungumza haya mwezi wa kwanza kabla, wakati wa dirisha dogo, unakuja kuzungumza leo mwezi wa 4.
Kabla
Uone kama unamchafua mtu? Maana tafsiri yake ile unataka kuleta mpasuko, watu waanze wasimuelewe Jayrutty. Sasa sijui Sijui kuna mtu atakaimbwe yeye tu labda ndani ya Simba, hataki watu wengine wafanye nini? Waimbwe. Lakini sisi watu wa Simba tunawaimba watu wote wanaofanya vizuri ndani ya Simba. Umeelewa? Hapa ameimbwa nani? Ameimbwa Pablo. Sawa? Alikuja kuikomboa Simba hapa, Simba alikuwa shapotea, tukafika mpaka robo finali kombe la shirikisho.
Kaimbwa Babla,
Ameimbwa hapa Babla. Ameimbwa Mediali. Kila kinachofanya vizuri ndani ya Simba lazima kiimbwe. Ameimbwa Try Again. Ndio baba wa mabadiliko. Ameimbwa Hassan Sano, ameimbwa Mkwabi kwa kuipambania Simba na kuachia uongozi kwa kujali maslahi ya Simba. Anaimbwa Mangungu sasa hivi, ingawa watu wanaongea ongea sana, lakini ndio mwenyekiti pekee aliyethubutu kuisimamia katiba ya Simba mpaka leo tunaelekea kuipata katiba yetu mpya ya nini? Ya Simba yenye wawekezaji watatu, kuanzia watatu, kuondoa ukomo wa wanachama. Mwenyekiti wa bodi anarudi upande wetu wa 51%. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kizuri lazima kiimbwe ndani ya Simba. Ndio watu wa Simba tulivyo. Tumemuimba tajiri yetu Mo mpaka leo tunaendelea kumuimba kutokana na makubwa aliyoyafanya, lakini anahitaji usaidizi. Kuna watu wanakuwa wafanye nini wamsaidie, ndio hawa sasa wanakuja kumsaidia bosi. Nyinyi tayari mnawavunja nguvu. Mzee ameongea mengi sana. Yaani mimi nimempa big up yule mzee. Kweli kuna watu wana maslahi na Simba. Yaani hawaangalii maslahi mengine, wanaangalia maslahi na nini? Na Simba. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani mtu mkataba wa jezi anautoa kwenye bilioni 2, anauleta mpaka kwenye bilioni 7.
haijawahi kutokea nchini.
Sio, umeelewa? Anautoa hapo, anakwambia swala la uwanja, anawajengea Simba uwanja, kitu ambacho sasa hivi tuna Simba na miaka 89. Umeelewa? Miaka 89.
Gari zile alizowapa kina Loemba
Umeelewa? Ndio kote huko nakuja. Simba ina miaka 89, tunatimiza 90. Tunalia kilio cha uwanja mpaka leo. Tangu tuanze uwekezaji huu mwaka wa 8. Ndio mwamba anajitokeza anakuambia tutawajengea uwanja. Na kuongea mdomoni tu. China! Na ameposti mpaka kikao na wakandarasi. Leo wachezaji wapya wameingia watano. Yeye mchezaji wake alomleta akashampa gari. Hawa wengine vipi? Kawatia gari 5. Kauni za milioni 29, 29, 30. Nje ya mkataba. Wewe utampata wapi mtu kama huyu? Ilishawahi kutokea? Wewe ushawahi kusikia? Ushawahi kutokea mzabuni wa jezi alishawahi kutusajili hata mchezaji wa ndani tu? Ulishawahi kusikia? Lakini mwamba ametuletea nani? Ino Luemba, ingawa watu wanakana. Sasa mtu kama huyu atakuwa tumpetipeti.
sio kumwacha.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe mfano una mkeo. Wewe unajua kwa nini wazee wetu hao wanakuwa wanabezi sana kwa mahawala? Yaani hawala anakula vizuri kuliko nyumba ya ndoa. Wewe unajua kwa sababu gani?
Nyumbani kuna makelele,
Kule anapetiwa, sio makelele, anapetiwa.
anapata vitu vizuri.
Samaki kule utatolewa mwiba. Nyama kule itatolewa mfupa, unawekewa steki. Rosti litapikwa kama rosti, halitii maji. Vifungo vya shati vitafunguliwa. Ndio maana mimi dada zangu Wadigo tunaambia Wadigo wachawi. Sio wachawi, wanajua kumpeti mwanaume. Si umeelewa? Sasa sisi na sisi tunatakiwa tumpeti nani? Tumpeti, sio Jayrutty tu. Yoyote atakayekuja kufanya mambo mazuri ndani ya Simba atakuwa tumpeti. Si umeelewa? Tusimsujudie tu kwa sababu sio Mungu. Ila tumpe yale matunzo ambayo yatafanya nini? Yatamfanya yeye ajisikie kwamba kweli, kama mzee wangu alivyosema, hajisikie kwamba kweli niko ndani ya Simba na kitu nilichokifanya kimewafurahisha wana Simba. Kwani yeye amefuata nini ndani ya Simba? Sikapata marriage. Sasa ataipata wapi marriage ikiwa sasa mwenyekiti wa bodi yeye ndo anakuwa anafanya nini? Anazungumza vitu kama hivi. Kwa hiyo kiuhalisia mwenyekiti wetu pale amefanya nini? Alichemka. Sio kitu kizuri. Huyu mtu amekuja kuisaidia Simba tena kwa nia njema na kwa dhati. Sawa, hatutakiwi tumvunje nguvu. Yoyote yule atakayeingia ndani ya Simba akiwa anaisaidia Simba, tusimvunje nguvu. Tunatakiwa tumuongezee nguvu, tumuimbe ili ajisikie kwamba kweli uko Simba, azidi kutufanyia mambo zaidi ya haya.
Si umeelewa? Asante sana.